Wazalendo, wanawake wa chama cha ACT Wazalendo wameamua kuutumia mwezi huu adhimu, mwezi Machi, ambao ni mwezi unaotumika kama kumbukumbu kusherekea nguvu, ushiriki wa wanawake katika nyanja mbalimbali. Kwa kuutambua mwezi huu, kutambua nguvu, ustahimilivu wa wanawake, mchango mkubwa wa wanawake katika jamii zetu na ulimwengu mzima. Wanawake wa chama cha ACT Wazalendo wao wamechukua kauli mbiu nasema, machozi ya mama ni deni kwa taifa. Tuko kwenye maombolezo kama taifa. Taifa letu linahitaji uponyaji kutokana na matukio yaliyotokea Oktoba 29 na siku zilizofuata. Ngome ya Wanawake itakwenda kuzindua mnara wa kumbukumbu hiyo ya Oktoba 29 na inataka kuhakikisha kwamba inaitumia mwezi huu kuendeleza mapambano kwa kuandaa, kutembelea na kukutana na wanawake nchi nzima katika maeneo mbalimbali, kuendelea na mapambano ya kudai demokrasia ya kweli. Tunajua tarehe 29 Oktoba na siku zilizofuata taifa limepoteza watoto, walezi, wazazi ambao walikuwa wametumikia taifa hili na wengine walikuwa na ndoto za kutumikia taifa hili. Maumivu haya ni yetu sote. Sisi kama chama tunasema, tumesema na tunarudia kusema. Tunarudia kusema kwamba taifa hili linahitaji uponyaji. Tunalaani mauaji yaliyotokea siku ya Oktoba 29 na siku zilizofuata. Tunalaani ukiukwaji wa vitendo vya haki za binadamu zilizofanywa dhidi ya wanachama, wagombea wetu na kila raia wa Tanzania. Tunataka kuundwa tume huru ya uchunguzi nje ya serikali. Tunarudia tena, tume hii iliyoundwa haitatendea haki Watanzania kwa vile tunajua bado inajibu kwa iliyowateua na michakato yake inaendelea na tutasikia watakapokamilisha. Tunataka tume ambayo itakuwa haipokei maagizo kutoka kwa mtu yoyote. Tunataka tume itakayoanza na swala la forensic kufanya tathmini ya kile kilichotukia. Tunataka tume itakayopita na kuhakikisha watu wote wanaohusika wanawajibishwa bila kujali yeye ni nani. Hakuna aliye juu ya sheria.